Milele Zanzibar Foundation ni taasisi isiyokuwa kiserikali. Katika hatua za awali kwa kuwasaidia wananchi, kwanza kuwapa elimu, tulikuwa tunatumia redio jamii, wawakilishi wetu kutoka Milele Zanzibar Foundation wakishirikiana na watu wa Red Cross pamoja na Wizara ya Afya, tumeanza kutoa elimu kupitia redio jamii, kwa mfano Micheweni, na kila mwezi tunatoa mara 4, na zoezi hili bado linaendelea. Lakini katika phase 2 tumekwenda mbali zaidi, tumeweza kutoa vifaa mbalimbali zikiwamo manguo wanaovaa wagonjwa, madaktari.
Siku ya leo kwa kweli mimi kwa niaba ya wizara nimepata faraja sana kupata vifaa ambavyo ni muhimu hasa kipindi hichi. Kupata vitanda 20 itaweza kutusaidia pindipo tukipata wagonjwa wakiongezeka.
Katika awamu ya pili ambayo tulifanya juzi tarehe 22, tulifanikiwa kutoa vifaa vya kujikingia kwa madaktari pamoja na vituo vya afya, vile vile na katika masoko na vituo vya daladala, ambapo tuliwakabidhi maski takriban maski 2000 kwa ajili ya kujikinga. Kwa upande wetu sisi wa Pemba tulitoa katika hospitali kubwa zote, tulitoa hivi vifaa vya kujikingia pamoja na vituo vidogo vidogo ambavyo tuliviona kwamba vina population kubwa, vile vile vinazalisha, ambapo kwa kitaalamu tunaviita PSU plus. Kwa upande wa mkoani tuliweza kufikia vituo vitano, ambapo kituo kimoja ni kituo cha visiwani ambayo tunaita kisiwa Panza, na katika vituo vikubwa ambavyo vina population kubwa pamoja ambavyo vinazalisha ni Mkanyageni, Bogoa ambayo tunaita Bogoa, Michenzani, Wambaa pamoja na Kengeja. Pia vituo vitano ambavyo ni Pujini, Wesha, Chonga, Gombani pamoja na hospitali ya Chake Chake na kituo cha afya cha Tundauo. Kwa upande wa Wete tuliweza kuvifikia visiwa viwili vya wilaya ya Wete ambayo ni Fundo pamoja na Kojani, na vile vile tulivifikia kituo cha afya ambacho tunakiita Junguni. Kwa upande wa wilaya ya Micheweni tulizifikia hospitali kubwa ya Micheweni ambayo tunaita Micheweni Cottage, kituo cha afya Kiuyu Mbuyuni, kituo cha afya Tumbe, Kojani pamoja na hospitali yetu ambayo au kituo chetu cha afya ambacho kimepata ufadhili wa Milele, kituo cha afya Sizini.
Leo tupo katika kituo chetu cha Sizini. Kituo hichi kilijengwa na Milele Zanzibar Foundation, na lengo la kujengwa kituo hichi ni kuwawezesha wanajamii kuweza kupata huduma za matibabu kwa ukaribu, ikiwemo huduma za afya ya mama na mtoto.
Tutoe shukurani kwa kuweza kulifikiria hilo na mkafikiria na sisi vituoni, kwa sababu ndio primary health center au health unit. Wale wagonjwa huanzia huku kabla ya kufika zile sehemu kubwa, hospitali kubwa. Sisi tumeipokea na tutavitunza, tutavitumia kama mlivyovikusudia nyinyi vitumike, basi tutajitahidi viweze kutumika hivyo. Mwambie asanteni sana.
Lakini hatukumalizia hapo, na tumeamua kujenga vyoo vitatu kwa ajili ya wanaume na vitatu kwa ajili ya wagonjwa wanawake, lakini pia tumejenga vyoo viwili kwa ajili ya wahudumu wale ambao wanatoa tiba pale. Lakini pia tukaona uko muhimu wa kipekee kujenga chumba cha kuoshea maiti, kwa sababu ikitokezea bahati mbaya mtu kafa pale, inakuwa ni rahisi pale kuweza kumsafisha na akaondoka pale kwa ajili ya kwenda kuzikwa, kwa lengo ambalo tunataka yale maradhi yasienee. Lakini tukaweza kutoa madoo pamoja na sabuni pamoja na sanitizer, mask kwa vituo muhimu vya. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu na pia tulitoa na tunaendelea kutoa maski zaidi ya 2000 katika hao watu wakulima ambao pia ni wadau muhimu katika sekta yetu, lakini pia na watu kwenye masoko. Zoezi bado linaendelea.